Ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga, mchambuzi wako wa mapenzi. Basi leo nakuletea stori nyingine mpya kabisa. Ukiona mume wako ameinama chini na kunyamaza kimya, basi wewe mwanamke inatakiwa ujiulize maswali mengi kichwani kwamba ni kwa nini inatokea hivi. Mume wako akinyamaza na kukaa kimya, basi anaashiria anakupenda sana na anahitaji kuwa karibu nawe na hapendi kukuacha. Basi mwanamke ndo usichukulie njia hiyo au kigezo hicho cha kumuona mume wako amenyamaza kimya na kuanza kumdokoa vidole na kumpiga na kumuona kwamba hafai. Wengine wanamwagia hadi maji mume wake kisa kanyamaza kimya. Mume wako akinyamaza kimya anamaanisha kwamba anakupenda, anahitaji kuwa na wewe, hahitaji makelele ndani ya nyumba yake, hahitaji migogoro kati ya wewe na yeye kwenye ndoa yake. Ndio maana ameamua kunyamaza kimya. Basi mwanamke usimchokoze, usimpige, ishi naye. Wako wanawake sasa hivi wamekuwa ni wakorofi ndani ya nyumba, hawataki kulinda mapenzi yao. Ukiona mke wako anakubwekea bwekea ndani ya nyumba, basi ujue amepata mtu ambaye anamlisha huko nje. Hasa mwanamume inabidi uwe makini sana. Angalieni sana wanawake. Wanaume wengi wanapenda sana wake zao wawe watulivu ndani ya nyumba, na ndio maana unaona akiona mwanamke anakuwa ana mdomo mwingi sana ndani ya nyumba, basi mumewe anaamua kunyamaza na kuinamia chini. Sio kwamba hapendi, ameamua kumrudia Mungu wake na kutulia kimya ili alinde ndoa yake. Wanawake wengi wamekuwa wakitunyanyasa sana sisi wanaume. Hebu angalieni kwa makini, angalieni jinsi gani wanaume wanavyowaendo, angalieni kwa makini jinsi gani wanaume wanavyoteseka, wanaume wanapata shida, na ndio maana wanaume wengi wanakuwa wanapoteza maisha kwa kutokana na msongo wa mawazo. Hivyo basi, ewe mwanamke, angalia jinsi ya kumwendo mume wako ndani ya nyumba, na kama ukiona amenyamaza, amekaa kimya, basi na wewe nenda naye hivyo hivyo alivyo, utaona ndoa yenu inadumu milele na milele.